Shetani anaweza akakupa umaarufu, ila akakupa kitu ambacho kitafungamana na yeye, kwamba katika huo umaarufu usiwe na madhara kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu naongea naye hapa? Anaweza akakupa ukabaki unaomba, lakini kuna kitu amefungamanishwa nacho, umefungamanishwa nacho, yale maombi yako yakawa hayana madhara. Kuna watu walianza vizuri, ila baada ya watu fulani kuja kwenye maisha yao wakafungamana nao watu, kuna namna wameondoka katika namna ya kiungu, wameanza kuoperate kawaida. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Kuna watu walipopata kazi kwenye maeneo ambayo adui amefungamanishwa ile kazi na watu wa pale, walipofika pale hata nguvu ya kuomba iliachia. Nini? Kuna kitu ambacho kinamfungamanisha shetani na watu hao, na wewe umeingia pale, na kwa sababu umeingia kikawaida, amenyang'anya kile cha kwako. Kama naongea na wewe, fanya namna hii. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Sasa hivi dunia tulionayo, Ukristo umekuwa wa rahisi kuliko kawaida. Ndio maana hatuoni matokeo, kwa sababu 90% ya watu wamefungamanishwa na vitu vya adui. If you cannot fight, Mungu nasema ukishindwa kupigana nao. Sasa hivi shetani alichofanya, ameleta Ukristo ambao ni neutral. Sema neutral. Neutral. Mnanisaidia?
Yaani wa katikati, sio wa moto, yani kama vuguvugu fulani.
Yes, ameleta Ukristo ambao watu wako katikati, sio wa moto sana. Yaani kuna watu kwenye ulimwengu wa roho hawana madhara kama walivyokuwa wanaokoka mwanzo. Kuna vitu shetani amejiunga nao. Ngoja nikwambie, kuwa makini katika nyakati hizi za mwisho. Nani unaongea naye? Nani unafungamana naye? Nani unamfuatilia? Hivi unajua hata unaowafuatilia, shetani anaweza akatumia roho ya kwake ikahamia kwako. Kuna watu hawajanielewa. Okay, wangapi wameshaiota mimi nawaombea hapa? Nyosha vizuri tu. You see? Umeona? Wangapi wameota nawaombea? Unaona watu walivyo wengi. Kwa nini wameota? Ni mtu anayenifuatilia. Mungu anaanza kutumia ile image yangu kuwaonyesha vitu fulani vya kiroho. Sio kwamba ni mimi nakuombea, ila ni Mungu anatumia image yangu kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa karibu nao. Kuna vitu unanifuatilia, kuna vitu unaviona matokeo. Kwa Mungu anaanza kutumia wakati mwingine image yangu kufanya kuonekana ni mimi, lakini ni Mungu anafanya kupitia ile image yangu. Nini? Kwa sababu unanifuatilia. Sasa hivi shetani ameleta watu wengi maarufu. Wengine mnawaita motivation speaker, si ndivyo? Unawafuatilia sana. Hata ukiweka bango lazima umfuatilie. Kuna kitu shetani anakihamisha, mnafungamana naye. Na lengo la yote ni kuwatafuta watu ambao wana madhara katika ulimwengu wa roho, kuwafanya wawe neutral. Ni heri ukang'ang'ana na Yesu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fungamano linafanya mtu awe wa kawaida. Nitakupa madhara ya kufungamana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini fungamano linafanya shetani aanze kwenda. Ndio maana sasa hivi hatutashangaa ukisikia watu wanacheza amapiano kanisani. Mtu anabadilisha ya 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 we oh. Ukasikia anasema Yesu Yesu oh. Na watu wanacheza. Anakwambia tumeibadilisha tu melody, ila tunamtaja Yesu. Sikiliza, Mungu ni mtakatifu na waabuduo imewapasa kuwa watakatifu. Wow. Utabaki tu wow, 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 wow. Zawadi adui akikukosa kwenye maombi, amekukosa kwenye anachofanya, anatafuta mtu anakuletea zawadi. Kuletea zawadi. Sasa jamani, hapana, yaani kama ulinipima.
Subiri, utapimika vizuri. Yaani anajua, unajua, yani wewe unajua kuniweza wewe. Unajua napenda tukoti twa hivi. Utakapotumia kile kitu na kwa sababu hujaomba, tayari manuizi yale yakiingia yanakuwa yamelenga yaibe kile cha kwako cha kimungu. Ndio maana unakuta tuna Wakristo ambao ni wa kawaida sasa. Alipoanza na sasa ni tofauti. Wewe mwenyewe ni shahidi, ulipoanza ulikuwa uko moto, sasa hivi una moto ule. Mgeukie mwenzako mwambie una moto ule. Wewe mgeukie, tukiona aseme. Muulize tena, una moto ule? Mimi najua Mungu anataka kuinua kizazi cha uamsho katika kanisa hili. Ndio maana analeta haya mambo. Anataka kuinua kizazi cha uamsho ambacho kitakuwa na madhara katika ulimwengu wa roho kiasi kwamba mji utatikiswa kwa mtu mmoja, ya barika bayabara. Mji utatikiswa kwa mtu mmoja ambaye hana fungamano na giza kwa namna yoyote ile. Ulikuwa uko moto. Kuna wakati ulikuwa unakuja kujifungia huko. Sasa hivi unasikia tu, mbona huji kanisani? Yaani hata mimi sijielewi. Tayari kuna mahali umefungamana wewe. Kitu cha pili, kama hujasoma Biblia kasome. Yaani kwenye mafungamano hapo. Kitu cha kwanza ni zawadi, kitu cha pili ni chakula. Wangapi wanapenda kula hapa? Narudia tena, labda sijaelewa. Wangapi wanapenda kula? Wewe usiniambie hapendi kula, wewe haulagi. Wangapi wanapenda kula? Mimi ninyosha, mimi napenda. Wangapi wanajua chakula ni ibada? Wangapi wanajua chakula ni ibada? Nyosha kama mimi. Nitakuja kueleza siku nyingine kwa nini. Lakini chakula ni moja ya kitu kinachowafungamanisha watu na ulimwengu wa giza na ulimwengu wa roho. Kama uamini, kasome kitabu cha Wakorintho na kasome kitabu cha Hesabu 25. Kuna watu walipopiga msosi wakaanza kuzini, yani peupe peupe tu. Yaani washikaji hawaogopi mbele ya makuhani. Menyu, sema menyu. Piga chakula. Ndio maana usiwe mwepesi wa kila chakula kukimbilia. Kuna wengine walipokula tu vyakula walialikwa kwenye karamu. Walipoalikwa kwenye karamu akasikia yani kuna kaka mmoja mle akimwangalia yani mpaka anatamani amwambie kwenye sherehe kuna wale walikuwa wamevaa vinini. Wale wahudumu anatamani kumwambia niombee hapa kwa yule kaka. Baada ya kubuka meno. Soma kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa 2. Wana wa Israeli wakaenda kula chakula. Alo, wakiwa kwa Shitimu, unaita Shitimu sio Shitimu. Walipokula kile chakula wakaanza kuzini ovyo ovyo. Tayari wakawa wamefungamanishwa na roho ya uzinzi. Kuna vitu umekula wewe, ndio maana huachi kuota watu wamekufa. Ulialikwa kwenye nani ukala. Some hiyo. Some hiyo. Inasemaje? Soma, soma, soma. 25. Kuanzia mstari wa kwanza.
Basi Israeli akakaa
Akakaa wapi?
Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu,
Hawakuanza tu kuzini hivi. Chini yake anasema
kwa kuwa waliwaalika hao watu,
Walifanyaje? Rudia tena, walifanyaje?
waliwaalika hao watu, waliwaalika hao watu.
Waliwafanyaje? Unadhani wanafanyaje? Hawezi kusema hiki chakula tumekinuiza sasa. Tumeandaa karamu, njoo na familia yako. Unajikuta wewe na familia mmefika pale.
Kisha kula tu. Geukie mwenzako kwanza. Yaani mmeshamaliza kula. Naanza kusikia tu, yaani amtulii mlo ndani. Si baba, leo tumekosa usingizi. Ukikauliza katoka hata mimi baba leo sijalala. Nini? Bonga menu. Na mbaya zaidi kuna watu hapa mkipita ikishafika tu kachakula unako kapenda. Hata kuomba uombi. Ameshapigia cha kwanza tabia, asante Bwana Yesu Mungu ndio. Si hapa naonekana nachekesha. Ngoja tutakapoanza kudili na haya mambo. Mlo mmoja tu wa pilau mbuzi. Hai, sisi tunaopenda pilau. Haribu maisha yako yote. Kile jamaa amegonga menu hapo. Wakaanza kusema wanawake ovyo ovyo tu. Ulipopewa tu ile zawadi, ukasikia mwili wako unawaka tamaa. Ulipopigwa tu ile ofa, mwili wako unawaka tamaa, unaweza kujiuliza mwenyewe, mbona mimi? Alafu unaanza kukemea mwenyewe kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kadri unasema kwa jina Yesu unasikia hamna wewe, kwa jina Yesu, hamna wewe. Walipokula
Waende sadakani. Sadaka.
kwa hiki chakula kilikuwa kimewekwa ni maalum kwa ajili ya miungu, si ndivyo?
Amen.
Wajamaa wakaalikwa, baada ya hapo ndio hicho cha juu sasa. Yaani yeye watu walikuwa wamewaka tamaa isiyokuwa ya kawaida. Nini? Tayari wamefungamana na ulimwengu wa roho katika namna hiyo. Watu wa Mungu, kuwa makini katika nyakati za mwisho hizi. Mungu anaagiza sasa tutengeneze, tukae vizuri, kwa sababu shetani anafungamanisha watu ili kupata watu watakaoenda nao jehanamu. Biblia inasema akijua kuwa muda wake uliobaki ni nini? Ni nini? Akijua ya kwamba muda wake uliobaki wa kuishi hapa ni mchache, kwa anatafuta watu kwa namna yoyote ile. Mungu akupe macho ya rohoni. Mungu akupe macho ya rohoni. Narudia, katika nyakati za mwisho hizi, Mungu akupe macho ya rohoni. Kuna wengine wametumwa kuja kuharibu kile cha kimungu. Kuna wengine wamekuja kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Kama utakuwa na macho rohoni, kuna mahali unaenda kuharibikiwa mapema haraka. Nimemwomba Mungu katika jina la Yesu, kila aliyekuja kwako kwa kukufunganisha na ulimwengu wa giza, Bwana muondoe kwa jina la Yesu. Bwana muondoe kwa jina la Yesu. Kila aliyekuja kwa nia ya msaada, kwamba nataka unisaidie kiroho, kumbe lengo lake ameona hatua zako, anataka kufyonza, ninamwangusha kwa jina la Yesu. Muda wangu umeenda sana. Anasema yu wapi kwa ulimwengu, lakini mimi hana kitu kwangu. Bwana akaniambia niombe watu macho ya rohoni yafunguke, kuwe na alamu kwa nyakati za mwisho tulizo nazo. Tuwe na alamu ya kuwaona, kuona hiki wanacholeta ni cha kunitoa kwenye uwepo wa Bwana, cha kunitoa kwenye kusudi la Bwana, cha kutaka spidi yangu ya kumwendea Bwana ipungue. Na uhakika kuna watu wako hapa walipookoka, kadri wanavyoenda ndio mbio zinazidi kupungua. Wako hapa, Bwana akaniambia nao waombee waanze spidi tena kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, nitaendelea wakati mwingine, nitaendelea na somo hili Jumapili. Mungu anataka kuinua kizazi katika mji huu, na naamini bado hamjaona. Kuna imani zinaenda kuinuka ambazo walokole ambao hawako ndani ya Kristo hawataelewa imani. Maana yake Mungu anataka kuinua kizazi chenye uamsho. Na ninakuona wewe ukiwa kizazi chenye uamsho katika majira haya ya nyakati za mwisho, shauti amen. Wewe ndio utakuwa kizazi chenye uamsho, kizazi kitakachobadilisha. Aya, kama unanielewa piga kelele, sema amen. Mungu ndiye anatafuta watu hao. Anasema katika Ezekieli, ninatafuta Ya kweli, kwa kumweleza Yesu halisi, kwa kumsema Yesu kama alivyo. Hawatachanganya na uovu. Injili yao haitakuwa ya kupindapinda. Kama ni Yesu, amua kwenda na Yesu. Kama sio Yesu, usiende naye. Mungu anatafuta watu wake. Mimi nimemwambia Bwana niko tayari. Miongoni mwa watu watakao kusema katika ukweli katika nyakati za mwisho, mimi niko tayari. Miongoni mwa watu ambao hawatafungamanishwa na adui. Nikasikia mwingine, kuna mchungaji mmoja wanasikiliza hizo shuhuda, akawa ana uhitaji wa vyombo. Alipokuwa na uhitaji wa vyombo, wakaja watu wakasema, sisi tuna uwezo wa kukupa vyombo, ila utakuwa miongoni mwa watu ambao unapoomba usiseme sana Yesu. Yaani unataka vyombo wewe unasema kwa jina Mungu atawainua. Mungu yupo kwa ajili yenu. Yesu unaweza kuwa unamtaja mara moja moja Yesu, lakini usitaje sana. Hawatatuzuia kumtaja Yesu katika jina la Yesu. Kama vitu vyao waende navyo kwa jina la Yesu. Sisi tunaye Bwana aliye yote katika yote, atatusaidia tu kwa jina la Yesu. Heri tukose vyote, lakini tumtaje Yesu kwa usahihi kabisa. Itakufaa nini ukaupata ulimwengu wote huu alafu ukapata hasara ya nafsi yako? Wengine wakaandika andiko, akaandika anataka hizi project ambazo watu wanaandika, si ndivyo? Akaandika, alipoandika kaituma, wakamrudishia email, wakamwambia sawa, sisi tutakupa dola kadhaa. Yeye aliomba, watu wa Mungu mnaelewa, dola, ukiambiwa dola milioni kadhaa, sio hela ndogo eti. Sio, yani sio dola 100, dola milioni kadhaa. Akaambiwa kwa hiyo ili andiko letu tumelipokea, ila tunachoomba kwenye hizi hela kuna ajenda zetu za ushoga mtakuwa mnazipitisha. Wewe ni mchungaji, unataka kuwa mchungaji mwenye hela, kuna ajenda zetu tutazileta hapo. Yaani hela wewe utapata. Na wapotelee mbali kwa jina la Yesu. Hawapotelee mbali kwa jina la Yesu. Sisi tumeamua kwenda na Yesu. Hatutaingiza chochote kilicho nje na Yesu. Katika jina la Yesu. Anayeungana na mimi aseme amen. Hatuwezi kumsaliti Yesu kwa sababu ya umasikini. Hatuwezi kumsaliti Yesu kwa sababu ana hela eti wapitishe ajenda za kipepo. Sisi tumekataa, tutasimama na Yesu. Kama unanielewa shauti amen. Ni bora nisijulikane, ni bora nikaenda na watu, ni bora nikawa na kanisa la watu 100 wakaenda wote mbinguni kuliko kuwa na maelfu alafu nikawapeleka jehanamu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Nimekataa, nimekataa, nimekataa. Bora nikawa na watu 6 tunaoenda nao mbinguni. Ni bora nisiwe maarufu lakini nikawa maarufu kwa Mungu wangu aliye hai. Mtumishi akasema kuna wachungaji wengi wameingia makubaliano hayo. Walianza vizuri, sasa hivi wamekuwa maarufu, hawamhubiri Yesu kama inavyotakiwa. Injili yao imekuwa ya kubalance. Wameufanya wokovu uwe wa kawaida kabisa. Walichoelekeza ni watu wafanikiwe, wakati hawajui kama kuna siku wa watu wana maisha baada ya hapa, kuna maisha ya uzima wa milele. Pamoja na kufanikiwa, mwanangu, mshike sana Yesu, usimwache Yesu. Pamoja na ya dunia haya, mshike sana Yesu, ni salama yako. Mimi nakwambia kama baba yako wa kiroho, salama yako ni Yesu katika nyakati hizi. Wala sitokee mtu akakwambia fanya hivi ili wa hivi, Yesu utabaki naye hivyo. Na nakwambia, mwambie no, mimi Yesu ndio kila kitu kwangu, mimi Yesu ndio salama yangu. Na kuhakikishia kwa msimamo huo mbingu zitajivunia wewe. Watu wa Mungu, mnanielewa?
Sema Bwana Yesu. Simama juu, sema Bwana Yesu, nipe macho ya kutambua, nipe macho ya kuona kile ambacho mkuu wa ulimwengu huu anakipenyeza ili nifungamane naye. E Bwana, fungua macho yangu ya roho niweze kuona yapi yaliyo sahihi na yapi yasiyo sahihi katika nyakati hizi. Fungua macho yangu ya roho nisije nikafungamana na uovu wa dunia hii nikaikosa mbingu, nisije nikafungamana na vitu vya dunia hii nikakukosa Yesu. Neno lako linasema itanifaa nini nikaupata ulimwengu wote nikapata hasara ya nafsi yangu? Ee Bwana, nipe macho ya rohoni, kila nilichofungamana nacho nikione leo, kila kilichofungamanisha na mimi nikione leo, kila kinachozuia hatua zangu za rohoni kwa kuwa nimefungamana nacho leo kionekane, leo kionekane, leo kionekane, leo kionekane, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, mimi nimeamua nitakwenda na wewe tu, maisha yangu ni wewe tu, sina mwingine, sina mwingine. Katika nyakati za mwisho ambazo dunia imekosa mwelekeo, imekosa majibu, mimi jibu langu wewe Yesu. Kuna watu Mungu anataka kuwapa macho ya rohoni kwa sababu kuna vitu vimekuja kwao vikawafungamanisha nira na adui. Ndio maana vitu vingi vinafuatiliwa kwenye maisha yao, hasa anapoanza kufanya hatua za mambo ya rohoni, anapotafuta kupiga hatua kwa mambo ya rohoni, kuna vitu vinaanza kumfuatilia, kuna hatua wanaanza kuzirudisha nyuma. Bwana anaachilia hiyo roho ya macho ya rohoni. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, niko hapa, nisaidie. Achilia roho wako ndani yangu, achilia roho wako ndani yangu, nipe macho ya rohoni, ya rohoni, ya rohoni, ya rohoni, nipe macho ya